Anashangaa kuona wewe wakati wa kiangazi ndio unafunga na kuomba mvua. Hata Mungu atakushangaa kwa sababu ameweka kipindi, na kile kipindi cha kiangazi amekiweka ili umuombe yeye. Anajua jinsi ya kutuliza ule kiangazi kwa sababu ni, lakini tunaomba mvua wakati ule ambao ni wa masika na wakati ambao Mungu ameweka kwamba hata mimea ikiwekwa chini italete. Tunaona huko sasa hivi wakati huu wa masika, miogo, mahindi na nini inakuja kwa wingi. Kwa hiyo wakati huu ni wa masika, na hata ukiomba kwamba mvua iwe ya kiasi, Mungu anasikia vizuri, lakini iwepo mvua kwa sababu ni kipindi chake. Kwa hiyo ni kipindi na majira yaliyoamriwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumuombe Mungu mvua au tumuombe Mungu lile ambalo linatusibu litutoke kwa wakati uliopo. Usione wenzako wewe wanalia kwa wakati wa mapito, wewe ukaanza kucheka. Hapana. Kwa hiyo tunakasema kwamba unabainisha wakati uliopo. Wakati maana yake unabainisha wakati uliopo, uliopita, ujao na timilifu. Ndio sababu Mungu huko tunakokwenda mbele alikuwa anaeleza watu hata mwisho wa maisha yao, hata katika kizazi. Tutaangalia kama alivyomwambia Ibrahimu katika kizazi cha nne. Ni kwa sababu nini? Muda ulioamriwa, muda uliopo, utakao kuwepo, utakao kuja na uliopo kwa wakati ule. Tuende tukiazimia kusimama katika zamu zetu kwa wakati uliopo. Kwa hiyo ni lazima mtu wa Mungu ujue majira, usije ukawa kama nyakati za Nuhu. Wakati wa Nuhu wanadamu hawakutambua majira, hawakutambua muda. Unaposoma katika ile Mwanzo mlango wa 7 unaona watu walikuwa wanakula na kunywa, lakini unabii unatoka, Mungu anakwenda kuleta gharika, Mungu anakwenda, wakawa wanaoa na kuolewa, hawajali. Ndivyo hata ilivyo sasa hivi tunaposikia mwalimu alikuwa anasema hapa, lazima tuwe tusimame kidete, tupeleke habari njema, kwa sababu ni agizo na ni ndio majira ya kupeleka. Lakini sio hayo tu, vile vinavyotikisa ulimwengu sisi ndio ambao tunapeleka mbele za Mungu ili Mungu apate kutuliza, kwa sababu ndiye mtuliza dhoruba. Mungu ndiye mtuliza dhoruba. Kwa hiyo ni lazima tuwepo katika nyakati zile tunapoona wakati wa kulia, wote tulie, lakini tukimlilia aliye mkuu ili Mungu apate kujidhihirisha. Tumeziona, ninaandika tumeziona nyakati mbalimbali zikipita. Ilikuja corona, watu wakaomboleza, watu wengine wameondoka, wewe umepona. Si kwamba wewe ni muhimu sana kuliko kusudi la Mungu katika wakati ule kukuachilia ili upone, ili upone. Nikasema imekuja vita vya Ukraine, vitu vikaanza kutikisika, unaona mpaka sasa hivi viko vita vingine vinavyoendelea Israel na Iran, vitu vinatikisika, hali imekuja kwa tunatafuta maji. Maji haya tunayoweka ya Deu wanasema yanatoka Sumbawanga. Wamesema malori yote yamekwama kule, mafuta wanashindwa kupakia maji, hayatalipa mpaka walete Dar es Salaam kutoka Sumbawanga, lakini ni maji mazuri. Nini la kufanya? Ni wakati wa kutambua majira na sisi tuingie, na ndio sababu tunapanga maombi ili tuweze kukaa katika maombi. Kwa hiyo tutambue nyakati. Tutambue nyakati. Yesu aliwaambia itafika wakati katika Luka, anawaambia wanafunzi wake Luka ile 21:10 na kuendelea pale, itafika wakati watu wote watakuchukia, watawachukieni. Mtachukiwa na watu wote. Lakini wakati huo hujafika, ulikuwa hujafika. Wanaambiwa kwa sababu mjua majira anajua, ni yeye anayejua. Anasema hivi Luka 21:10 na kuendelea, anasema kisha aliwaambia, taifa litaondoka kupigana na taifa na ufalme kupigana na ufalme, kutakuwa na matetemeko Makubwa ya nchi na njaa na tauni mahali mahali na mambo ya kutisha na ishara kuu kutoka mbinguni. Lakini kabla hayo yote hayajatokea, watawakamata na kuwaudhi na kuwapeleka mbele ya masinagogi. Ukisoma pale utaelewa, alikuwa anauliza mwisho wa dunia utafika lini. Sasa anataka kueleza kwamba lazima ujue wakati, lazima ujue wakati ili Mungu apate kukufahamisha wewe katika wakati kama ni mgumu wa kulia, pamoja na kwamba unalia, lakini upite katika kishindo, kishindo cha ushindi, ushinde ili uweze kumanage kuwa kama wakati ule wa Nuhu kaishia na wale ambao ni wachache waliobaki wanane tu, wanane tu wakaangamia wengine wote. Lazima udhirike. Wewe mtu wa Mungu uliokoka, lazima utambue majira haya ya mapito hata ya kanisa. Tumepita hapa mwezi miwili, mapito ambayo hayajulikani, lakini inapofika wakati wa kumuuliza Mungu, yeye anajua ni kwa nini. Na ndio sababu leo nimetangaza kwa ujasiri, mambo yanaendelea vizuri sana, kwa sababu watu wamesimama, wamedhihirisha kutafuta uso wa Mungu. Mungu anajibu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajibu, yeye ndio anayejua wakati. Na usiseme kwa nini, kwa nini hilo. Kuna watu wameinuliwa, lakini kuna watu wengine walikuwa wamekaakaa nao wametiwa nguvu. Umekaakaa shalala bagala, unatiwa nguvu. Majira na wakati, majira na wakati. Bwana Yesu asifiwe. Haya nayo ni majira, wakati wa Daudi. Wakati wa Daudi, Daudi anakimbia huku na huku, anamkimbia Sauli. Lazima kuwepo walio nao ni wakati, lakini wawepo watu ambao ni sahihi wa kusimama na mtu wa Mungu. Hawa walikuwa ni wana wa Isakari. Hebu fungua nami katika Mambo ya Nyakati ya Kwanza mlango wa 12. Mambo ya Nyakati ya Kwanza mlango wa 12 na mstari ule wa 32 unatuonyesha neno la Mungu linasema, na wana wa Isakari watu wenye akili ya kujua nyakati. Kumbe nyakati zinajulikana kwa watu wenye akili. Unapoona waombaji hapa, wahesabu ni watu wenye akili, kwa sababu wao wanataka kutafuta na kuambatana na mtumishi wa Mungu. Anasema na wana wa Isakari watu wenye akili ya kujua nyakati, kuyajua yapasayo Israeli wayatende. Vichwa vyao walikuwa watu 200 na ndugu zao wote walikuwa chini ya amri yao. Waliambatana na Daudi wakati mgumu, lakini Mungu aliwapa akili, aliwapa kutambua wakati. Kutambua wakati kunatakiwa mtu. Ukiona mtu kila leo unaambiwa njoo kwenye maombi, alafu wewe unakaa benchi tu, unakaa tu, hutaki kuomba, lakini unataka kitu kizuri kitokee hapa Karmeli, tutakuweka katika kundi la watu wasiokuwa na akili, kwa sababu Mungu akurehemu tu. Watu wenye akili wanaungana pamoja, wanautafuta uso wa Mungu, na haiwezekani wewe ukachekelea wakati unaona kuna hatari, kuna hatari iliyoko mbele yetu, kuna hatari inaingia kanisa, alafu wewe ukakaa. Hii kazi inafanyika hapa, sio lele mama. Watu wanauliza, na ukiwaambia ni watu hao wamefanya hapa, hawezi kuamini. Na kuna watu huko huko ndani wakina Sanbalati na Tobias. Wakina Sanbalati walikuwa wana wa Israeli, walikuwa Waisraeli Wayahudi ambao walikuwa wameasi, wamekaa benchi, wanataka kuona kwamba wakina Nehemia wanashindwa, wale wote Yehoshafat wanashindwa kuifanya kazi ile ya Mungu, ili kazi ya Mungu iharibike. Sio tu wakati ule, Wa Nehemia hata sasa wapo wanachekelea ili kazi ya Mungu iharibike. Usichekelee kazi ya Mungu iharibike.